Wananchi hao wametoa malalamiko hayo kwa viongozi, watendaji na wataalamu wanaotembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya barabara.
Barabara ya Engo tunasikia lami lami, amekuwa Bwana Yesu. Tunajua iko siku Bwana Yesu atarudi, na hii barabara ya Engo imekuwa Bwana Yesu na yenyewe iko siku itarudi.
Barabara ina makorogesheni, kwa hiyo unavyoendesha ile bajaji inaharibu shock up, umeona? Na tajiri na muia ni ngumu sana kukuvumilia jinsi bajaji yake inavyoharibika. Unarudisha bajaji, hauna kazi, una familia, ndio ile mtu unarudia uwizi. Unashangaa unaiba, unashikwa huko, unapigwa, unaenda jela, unakufa.
Kinaweza kuharibika barabarani katikati, hasa baba usiku wa manane, na hakuna usaidizi wowote. Kwa hiyo anaweza dereva anaumizwa na abiria yake pia anaumizwa na watu wasiokuwa na nia njema, kwa kuona kwamba huyu jamaa ameharibikiwa hapa katikati hapa na hakuna msaada wote. Unavyojua tena hali ya wananchi ya vijana vijana hawa, si ndio manake? Basi mnakabwa pale, lakini tunajitahidi tutengeneze barabara.
Baadhi ya watendaji na pia viongozi, pamoja na kutoa ufafanuzi wa hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa miradi hiyo, wamewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano.
Tarehe 16 mwezi wa 10 mhandisi mshauri atakuwa yuko tayari kazini, na tarehe 15 mwezi wa 11 mkandarasi atakuwa yuko kazini. Kwa hiyo hii barabara itatengenezwa, na kwa maombi maalum Mheshimiwa mbunge ameomba iwe barabara hii ipewe kipaumbele, iwe ya kwanza kwa sababu ni mbovu sana, na kwa bajeti zetu kwa mwaka huu wa fedha tulikuwa hatujaitengea fedha yoyote kwa sababu tunajua automatically iko kwenye mradi.
Maneno tumeongea kwa muda mrefu, sasa hatua inayofuata ni ya matendo. Na barabara hii ya lami haitajengwa tu barabara peke yake. Itajengwa barabara ya lami ya kisasa, itawekwa mitaro ya uhakika ili maji yanapokuja yasiende kwenye nyumba za watu, yapite kwenye mitaro, lakini pia zitawekwa na taa. Tunataka pia mpaka usiku uwe mchana mtu anapokuja simama. Kwa barabara limekaa hivyo na liko vizuri. Kwa kuna changamoto pia ya fidia. Kwenye swala la fidia tunajua ipo kamati ambayo inazungumza na wananchi kuangalia. Unajua wakati mwingine lazima tupeane elimu pia. Ukiwa na nyumba yako kwenye barabara ambayo itawekwa lami, thamani yake inaongezeka, si sawa sawa na ilivyokuwa barabara ya vumbi. Ikiwa barabara ya vumbi inawezekana pengine thamani ya nyumba ikawa ni milioni 60. Leo ikiwekwa lami thamani inaongezeka, inaweza ikawa milioni 100, milioni 200 na kuendelea. Na sio nyumba peke yake, hata ukiwa na kiwanja ambacho hakuna barabara ya lami, gharama yake ni tofauti na kiwanja chenye barabara ya lami. Kwa hiyo kwenye mchakato wa kulipwa fidia tumeshauriwa kwamba tuwe tutafakari kidogo. Wako baadhi ya wananchi ambao eneo litakaloguswa pengine sio kubwa sana, watashauriwa kwa sababu lami ikijengwa na thamani nyumba itaongezeka. Wako wale ambao wataathirika sana, au tumesema hapana, lazima walipwe fidia kwa sababu inaweza kiwanja kikachukuliwa, hata hicho kinachobaki kikawa hata hakiwezi kujenga nyumba, na mwisho wa siku hata lami ikiwekwa pale haitakuwa manufaa yote, kwa sababu wataweza kukaa kwenye eneo hilo. Kwa tumekubaliana kwamba wapo ambao kwa kweli wanatakiwa walipwe fidia, na tumeambiwa kwenye mradi mzima wa TACTIC, barabara yetu hii ya Engo Sheraton, barabara ya Olasiti na ile barabara ya kwenda kule eneo la stendi, jiji letu la Arusha limetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 360, lakini kwa eneo la Engo Sheraton hili tumetengewa kiasi cha shilingi milioni 130. Kwa wale ambao wameshatambuliwa, wameshaidhinishwa, na kwenye fidia lazima waje wakutambue, wakupige picha, rekodi ziwekwe vizuri, wote watapewa haki zao, ili barabara lami inapokuja basi na sie pia tusiwe na maumivu, tuwe na furaha, tushangilie kama watu wengine. Mama Samia oye! Arusha oye!